Bismillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoahidi, kama alivyotupa habari, ma faratna fil kitabi min shay, hatujaacha kitu katika kueleza kuhusu Qur'ani. Na tukisema Qur'ani, huwa tumesema Qur'ani na ziliofungamana na Qur'ani. Wanazuoni wa usul ama wanazuoni wa dhawabit fiqhia watuambia alharimu lahu hukmu harimihi, yani kilichozunguka kitu kama ile gate ya nyumba huwa nayo pia katika nyumba. Hata ule ukuta wa msikiti kwa ndani hukumu yake ni kama msikiti. Kwa hivyo alharimu lahu hukmu harimihi. Tukisema kwamba Qur'ani haikuacha kitu, mtu asiye akatuambia mbona mimi sijatajwa jina langu kwenye Qur'ani, mbona mimi 1 2 3. Lakini kitu ikiwa hakikutajwa kwenye Qur'ani, basi lazima utakipata kwenye hadithi, na kama hukupata kwenye hadithi utakipata kwa watu wa Qur'ani, ahlul Qur'an, wanavioni ambao watakuwekea wazi zaidi na ufafanuzi. Tuendelea na mada ya barobaro, na kama tulivyosema barobaro ni mada mzito sana kumzungumzia ikiwa hatuko katika fremu ya dini. Yaani ikiwa hatukuingia katika fremu ya dini, saikolojia ya barobaro ni mzito sana kuifahamu na kuielewa na kuweza kuicontrol. Tuliwahi kutoa mfano wa lile jeshi la Sayyidina Ali bin Abi Talib la Khawarij, au tuseme kama hawa watoto ambao waifananisha na Khawarij kileo, kwamba wao wajiona kwamba wajua barobaro ana swirai sampuli mbili, yani ana ugomvi sampuli mbili, yani design mbili. Ana swirau nafsi, ana swirau jasadi, hata tutaongeza ya tatu, kuna swirau khariji. Yani ana vita kwa mukhtasari sana, kwa uchache tukieleza, barobaro ana vita vampiga vita yeye kama barobaro va kutoka ndani ya mwili wake, yani mwili wake wenyewe, saikolojia ile biolojia yake yapigana vita na akili yake. Kisha barobaro huyu ana sirau nafsi, ana vita va kinafsi, yani va kisaikolojia, vampiga vita mwili wake vile vile. Kisha ana sirau khariji, ana vita va nje, kutoka nje. Pengine tuzungumze tu kwa mukhtasar. Sirau nafsi ni vita vya kisaikolojia kama tulivyosema kwamba yeye aona kama kwamba hajawekwa anapostahiki, yeye atakajipangie mwenyewe, madamu mimi nishafika miaka 12 ama 15 ama kwenda mbele ya hapo ama 18. Hasa ukifika miaka 18 ukiwa uko Kenya, kwa sababu ushapewa kitambulisho chako, umeambiwa babako akikupiga ama akikulazimisha kitu, na ikiwa ni mwanamke, ukiwa mwenyewe umepata mpenzi, umempenda, mfuate. Matokeo shauri zako mbele huko, sababu serikali imeamua. Kwa hivyo yazidi ile siraun khariji, vita vya kutoka nje. Kwa hivyo barobaro, utakaye mustakbal future mzuri, ingia katika fremu ya dini, utabakia salama. Wale watu wa Nabii Allah Nuh waliambiwa mwenye kusalimika ni mmoja tu, ni atakaye kuingia katika hii jahazi. Ambaye hataingia katika jahazi ikiwa ajua kuogelea, yani ni mtu swimming au swima sijui, haitatosha, haitakutosha. Ule mtoto wa Nabii Nuh alimwambia babake, saawi ila jabalin yasimuni minal ma, nitashikilia hili jabali litanihifadhi na maji. Yeye Nabii Allah Nuh akamwambia la asima al-yawma min amrillah, ulimwengu wetu uhunu wa aulama, ulimwengu wetu enyi mabarobaro, ulimwengu wetu hunu wa globalization, tena bad globalization. Afadhali ingelikuwa ni ile yani ijabi, yani aulama ijabia, ingelikuwa ni sahali, lakini kila lilotoka ulimwengu wa kigharbi ni baya. Ni sawa umelifahamu ama hujalifahamu, lakini utalifahamu mbele huko baadaye. Kwa hivyo huyu barobaro ana vita vya kinafsia, ana vita vya kibiolojia, maumbile yake yabadilika.
Yale alotoka nayo kuanzia na siku ya kwanza kuzaliwa kama tulivyosema mpaka miaka mitatu, mitatu mpaka miaka mitano, mitano mpaka miaka 12, 12 mpaka hapo tulivyoeleza kule nyuma. Ina maana mwili pia ubadilika, kuna mahitaji fulani hayahitaji, kule nyuma alikuwa hahitaji. Kwa hivyo ni vita vingine hivyo, dini ndo yenye kumwokoa. Pengine tu barobaro aweza kukaa sehemu akawafikiria, mimi nitaka kusafiri, nitaka kusafiri, na shetani pengine atamuingia atamwambia basi safiri, utapatiliza na nafasi kwenda hija. Hija ni ibada, lakini Imam Ghazali atuambia inna shaytana yurawiju laka alkhaira yurawiju laka alsharra fi ma'rad alkhair. Yani kama alikuwa ni mtu wa kufahamu zaidi saikolojia ya barobaro. Shetani mara nyingine yokupambia mambo ya shari katika kukuonyesha kwamba hili ni khairi. Ni kama wale waliojenga msikiti, wale watu 12 ama watu 8 waliojenga msikiti ule Masjidu Dhirar. Mwenyezi Mungu akasema msikiti ni kitu kizuri, lakini msikiti huo ni mbaya. Kwa hivyo hiyo safari yako ya hija umeambiwa ikiwa mzee wako hakukupa ruhusa kisheria ya Kiislamu, ikiwa mzazi wako hakukupatia ruhusa na iko mubarrir, yani kuna sababu, ukienda hija pia haitaswihi. Ina maana lao umeipima hiyo safari yako kidini hutaenda, lakini ukiipima kiubarobaro utaenda na hutapata kitu, bali utapata hasira za baba yako na mujtamaa pia utakujua kwamba wewe ni mtoto mkaidi. Sasa barobaro ametajwa mara nyingi kwenye Qur'ani, ametajwa kwenye hadithi, lakini tuchukue tu hizi hadithi mbili. Shabu nashaa fi ibadatillahi ta'ala, barobaro aliinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kisha na kule Mtume tuambia patiliza mambo matano kabla ya matano. Miongoni mwa mambo matano ni shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla ya uzee wako, yani kabla hujafika miaka 40 kwenda mbele, patiliza ubarobaro. Kwa nini tuambiwe hivyo? Twazungumza sasa kifikhi tupate kumhifadhi barobaro. Barobaro, wewe Muislamu uliofika miaka 15 kwenda mbele, wahitajika haya uyafanye. La kwanza, lazima usome. Hata kama baba yako hakukusomesha dini, ukisha kufika miaka 15 lazima usome dini. Si lazima usome shule, ni lazima usome dini. Yaani tutazungumza ule uwazi, manake leo imekuwa ulimwengu ni mwingine. Imekuwa watoto hawasomeshwi dini, wasoma ulimwengu, na waambiwa mapema kwamba wasomea kazi. Ikiwa hukusoma hutapata kazi. Kwa hivyo, lakini wewe Mola wako amekwambia lazima usome dini. Kutoka ufike miaka 15 wapata madhambi ikiwa husomi dini, mpaka utakapokufa wapata madhambi. Lakini lao umepata pahala msikitini kwenda kusoma, nataka some, lakini ujue wasoma dini, usomei hisabu wala usomei jiografia wala usomei nini, wasomea fikhi, wasomea tasawuf, wasoma tauhidi, haswa tauhidi. Ni lazima umjue Mola wako vile yuko. Lazima umjue Mola wako yuko vipi, sifa zake, dhati yake na vitendo vyake, lazima uyajue hayo. Kwa hivyo wewe nenda kasome shule mpaka ufike university, mpaka uitwe doktora, hutakuwa na imani ya Uislamu ikiwa hujamfahamu Mungu kupitia madrasa. Tena madrasa za kisalafi saleh. Tukisema salaf hatukupendelea wale wenye kulepua watu wala nini, tunapendelea salafu saleh, maswahaba, tabiina, tabi tabiina na wanazuoni wema. Ikiwa Muislamu amefariki na hamjui Mola wake ataenda motoni kwa kauli ya wengi katika wanavyuoni. Kwa hivyo ni lazima tuwafundishe watoto wetu ikiwa hawajafika miaka 15. Wakishakufika miaka 15 ni lazima wao wasome dini. Ni lazima. Fa'lam annahu la ilaha illa ana. Kwa hivyo ni nukta tu nimependa kugusia kuonyesha kwamba umuhimu wa barobaro kuelewa dini. Lakini inshallah kitakachokufuatia tutasoma hatari ya barobaro anaosababisha kuisababisha nafsi yake na mujtamai na dini ikiwa hakusoma dini. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya machache, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.